Kuifunga Yanga Afrika, lakini wanaambulia suluhu na suluhu kwa unakuwa ushindi. Kwa sababu gani? Yanga Afrika kisiki cha mpingo. Ila sasa mwisho wa siku washaona ndani ya dakika 90 hatuwawezi. Tupambane nao nje ya uwanja. Wanapambana na sisi vipi? Angalia ratiba Yanga Afrika tuliotengenezewa. Wewe ratiba hii rafiki yangu, hata mimi nimewaambia leo wanajeshi, yani umesema mapolisi, nimewachana.
Mapolisi ndio naona unabishana nao pale.
Nikamwambia mimi siogopi nyinyi mapolisi. Yani hata nyinyi mapolisi wenyewe vaeni jezi za Yanga Afrika, ingieni uwanjani afu mcheze muone kama mtaweza kustand kitu ambacho Yanga Afrika anakutana nacho. Yaani Yanga Afrika tuna ratiba moja ya ajabu ngumu ngumu haijaitokea. Ali anasema masaa 72 hafiki. Ni kweli sio 72, hata masaa 60 hafiki. Yanga Afrika tunacheza back to back. Yaani ashumu leo tunamaliza mechi. Sawa? Kesho watu wanasafiri. Kesho kutwa, sawa, timu ndio inapata training ambayo ni training ya mwisho kabla ya mchezo. Sawa? Afu anaingia uwanjani. Huyo kocha kapata muda saa ngapi wa kung'amua makosa na kurekebisha? Au wachezaji wamepumzika saa ngapi? Lakini pia tukumbuke miundombinu yetu Bongo hapa. Kutoka hapa kuitafuta Dodoma. Ya mambo yale yale, Songo Mbingo kibao. Si umeelewa? Kwa hiyo Yanga Afrika inateswa kila sehemu, anateswa shabiki, anateswa viongozi, wanateswa stafu, wanateswa wachezaji. Angalia kipindi cha kwanza wachezaji wa Yanga Afrika. Wachezaji kila muda wanaanguka chini, misuli, maso zinawakamata, manake wamechoka. Yaani wamechoka kinoma noma. Yaani Yanga Afrika ukiangalia wachezaji unaona kabisa wanatamani kufanya kitu, lakini wamechoka.
Kwa matokeo ambayo sasa hivi mnayapata, labda tuseme kuanzia Azamu hii sare mpaka na Simba, ni kutokana na labda ratiba ngumu kwenu.
Niamini mimi, ratiba hii ambayo tumepangiwa sisi, angepangiwa mnyama ratiba hii, niamini mimi ana mechi tatu anadondosha zote kwa kufungwa. Lakini Yanga Afrika zidi ya ratiba unavyoiona ngumu, hajapoteza mechi hata hii moja, lakini lengo wao Yanga Afrika apoteze mchezo, afungwe, si umeelewa? Sasa mwisho wa siku kupata ushindi kwa Yanga Afrika ni ngumu. Standard tuliyoiseti kwetu ni kubwa. Kwa hiyo wanapokuja wanapapatuka, ni mwisho wa siku unaona suluhu kama hizi. Na hata suluhu zenyewe ukiziangalia maamuzi ya marefa sometimes hayaeleweki, si umeelewa? Yaani mimi kiukweli lawama zangu kwa bodi ya ligi na TFF moja kwa moja. Ratiba ambayo mmeipangia Yanga Afrika hii haina malengo mazuri kwa Yanga. Sisi tukisema mnataka mtunyang'anye ubingwa kinguvu tutakuwa tunakosea.
Shida ni nyinyi kucheza mechi back to back au shida nyinyi kucheza back to back Simba acheze? Mfano Simba angekuwa anacheza na nyinyi, ingekuwa ni fair
Hawawezi kufanya hivyo. Simba hana timu ya kucheza back to back kama Yanga Afrika. Angekuwa kashapoteza mechi hata 4 saizi. Niamini mimi katika mechi 5 ambazo Yanga tumecheza back to back na kesho kutwa tunaenda Dodoma. Angekuwa Yanga na Simba anacheza na mimi nacheza, mama yangu ingekuwa nimemwacha gepo la alama 8 saizi. Mama yangu nakuwa pia kwa Mungu. Lakini mwisho wa siku wanaona tukisema tuwapeleke wote sambamba wacheze. Ah, wewe Simba anaachwa na Yanga anachukua tena ubingwa. Ngoja nikuulize, timu ya mwisho kati ya Yanga na Simba kucheza nani kwenye ligi? Yanga ndo ya mwisho. Tumecheza juzi na Azam, lakini leo tumeanza tena sisi kucheza kabla ya Simba.
kucheza na Azam.
Ratiba gani? Mvua JKT mnakumbuka wapi kule? Ismeje Samuel. Yanga tulienda game ikaahirishwa. Kesho yake haijachezwa mechi. Mechi hapa imeahirishwa saa 9 saa 10 hamna maji. Basi kwa nini wasiweke mechi kesho yake? Maana yake ni wanamtengenezea kupumzika Simba, wanamtengenezea mazingira awe comfortable na kucheza ligi. Alafu Yanga acheze kwa pressure.
Sasa TRA alikuwa anacheza leo, asingeweza kucheza siku inayofuata.
TRA?
Alikuwa anacheza leo.
Ah, sikiza nikwambie. Yaani hayo yote ni masuala ya ratiba ambayo bodi ya ligi wanatambua. Sio kama hawafahamu. Yaani bodi ya ligi wanatambua kila kitu kinachotokea na wamekipanga kwa makusudi wakijua kabisa hapa hatutaki Yanga Afrika achukue matokeo. Ngoja nikwambie mwanangu. Mimi kinachotutafuna Yanga Afrika, mimi ndo nakwambia ukweli sasa. Sawa?
Ndio.
Yanga Afrika tofauti yetu sisi na Simba. Sawa? Simba kati anachukua mara 4 mfululizo. Hakuidominate ligi kiasi hichi. Simba kati anachukua mara 4 mfululizo, Ngawa Hisani mara kachukua Yanga, sijui CRDB kachukua sijui Azam, sijui nani, sijui umeelewa? Yeye anasimama na ligi. Kwa kile kilikuwa kiwapi watu kwamba ile pressure wanaona kwamba mbona vikombe vingine watu wanachukua. Lakini Yanga amefanya total dominance katika misimu hii minne. Iko kitu sio TFF, sio bodi ya ligi, sio Simba. Hawakitaki, hawakipendi, hawako tayari kukiona. Sasa hii total dominance tuliyoifanya Yanga Afrika ndio inayotutesa. Sisi tunateswa na total dominance tuliyoifanya. Isa mimi naumia bwana.
Bodi ya ligi hapo wananani hawapendi nini sasa kutoka kwenu?
Hawapendi kuona sisi tunaweka utawala huu. Yaani wanaumia, siku kuna viongozi pale wana usimba. Mimi nakwambia ukweli bwana. Sisi tunasafiri, kuna watu wanasema sisi tunalipwa. Mimi nalipwa na nani? Mimi nimekuja wapi hapa Arusha? Hata loji sijalipa kule. Hapa inabidi nikalipe loji bado nitoke niende Dodoma. Si unanielewa? Hayo yote gharama zangu mwenyewe, hakuna mtu ananihudumia mimi. Lakini ukija uwanjani mambo ndio kama haya.
Lakini Baraka, kiufundi pia watu wanaona kunaweza kuwa kuna shida.
Hakuna cha ufundi. Nikikupa wewe kofia Pedro Gonçalves, mama yangu utoboi mechi katika mechi 5 unapoteza 4.
Kwa hiyo kiufundi hakuna shida.
Hakuna shida yote mama yangu, nakuwa pia hakuna shida. Niambie kwani nakupa kitu kingine.
Ndio.
Yanga Afrika Depu yuko majeruhi. Pacome tunamlazimisha tu. Lakini Pacome hayuko fit. Sawa.
Mfano tuanze mechi ya Azam, walikuwepo lakini mlifanya on target moja. Kiufundi hiyo na ukilinganisha na Yanga zile za nyuma ni tofauti.
Tunarudi hapo hapo. Katika siku 15 Yanga nimecheza na Azam, nimecheza na Simba, nimecheza na Singida, nimecheza na Azam. Maana yake nini? Nimecheza na top 3 yote ndani ya siku 15. Na hapo akiingia Prison yupo ndani, na sijui Dodoma, sijui na kuna kitimu kiliingia nikacheza nacho. Nani kaweza kufanya hivyo? Sijui umeelewa? Kwa sisi tumeanza kuumizwa muda mrefu.
Unajivunia na wote hawajakufunga. Unajivunia na wote hawajakufunga.
Hawawezi kunifunga, sio kama hawataki kuifunga Yanga, wanatamani leo kesho. Yaani ya matokeo yenyewe yanawauma. Wanatamani kuona Yanga anafungwa, lakini Yanga unamfungaje? Sisi tuna quality player. Si umeelewa? Sisi tuna wachezaji wenye madaraja makubwa kwa zidi wao. Ndio maana unaona kabisa sawa, wanazidiwa, wanachoka, wana fatigue ya kutosha, lakini watu wanakubaliana bwana, mechi hatupotezi. Diarra anafanya save pale. Wangekuwa makipa pale.
Kwa kimchezo unaridhishwa na timu yako?
Mimi timu yangu inaniridhisha 100%. Very perfect. Tena niwaambie wananchi, katika kipindi msikubali kabisa kusikia maneno ya watu kwamba si kocha hafai, sijui usajili tunaofanya mbovu.
Ndio.
Sio kweli, usajili mbovu Depo ana magoli 6. Sawa, okay, sio ana assist 2 sijui. Sijui umeelewa? Au usajili mbovu, usajili mbovu. Nani yule Depo anaitwa nani yule?
Buba.
Buba. Si anadibia na magoli mangapi? Wao hebu watu watutajie usajili wao waliofanya una magoli mangapi, tuweke numbers. Usajili wetu na wa kwao. Kwa kiusajili sisi hatujafeli. Sisi tunafelishwa na mamlaka. Sisi tunafelishwa na total dominance yetu tulioifanya watu hawafurahiki nayo. Mimi nakwambia ukweli. Sasa ifiki wakati kama mlitaka vilabu vijiweze, mlitaka vilabu vijiwekeze, mlitaka vilabu viweze kujipambanua wenyewe, mpaka tunatengeneza timu yetu ya taifa nzuri ambayo tunaona mpaka sasa hivi watu wanaona timu ya taifa wanaona kidogo kuna mwanga. Maana yake nini? Watu wamewekeza. Sawa, viongozi wametuliza akili, wamefanya transition. Maana yake nini? Hiki tunachokitengeneza tumekihangaikia, tuacheni tule matunda yake. Lakini mkitufanya tushindwe kula matunda yetu kwa makusudi, mnatukosea. Kama mtaki sisi tushiriki kwenye hii ligi, mtuambie tu. Sisi tunaweza kwenda kutwanga hata na Al Ahly huko. Sisi tunaweza kupiga mechi hata na Piramidi. Sisi tunaweza kwenda kucheza mechi na Mamelodi huko. Na Baraka mtasafiri vile vile. Mimi nakwambia ukweli, watu wanaumia.
Bwana Baraka, mechi ijayo na Mtibwa unahisi bado mnaweza mkaathirika?
Baraka.
Ndio yale yale mimi nakwambia, wewe Mtibwa atakuja, matokeo atopata, lakini habari ya kushinda Mwenyezi Mungu atatujalia tutashinda. Lakini matokeo ya kutufunga hawezi kutufunga.
Lakini unakosa nyota wengi sana, wengine wameshindwa kuendelea na mchezo leo dhidi ya Azam, Ibrahim Bacca na Depu pia mmewakosa.
Iko si mnakiona hivyo vitu, tunatamani wachambuzi wenu waviongee kwamba Yanga Afrika mnaoisema kwamba ina performance mbaya, ina kocha mbovu, ina wachezaji wabovu. Muizungumzie hao wachezaji wetu ambao wapo majeruhi na bado timu inacheza na haifungwi. Yanga Afrika ni timu ya kusifiwa. Yanga Afrika ni timu ya mfano. Mimi nina uhakika majeruhi nilikuwa nao mimi top player wangu wangekuwa kwao, timu zingine zingine kamkumbe kamkumbe hizo. Watu sasa hivi washadondosha alama 8 au 6. Mimi nakwambia ukweli, lakini Yanga Afrika
Mbio za ubingwa vipi unazungumziaje? Mnyama anacheza na Pamba.
Isa, nisikilize, unaona t-shirt naivaa? Weka kamera pembeni. Umeona t-shirt? Hii naivaa kuanzia mechi ya Azam, nimesema naivaa t-shirt hii mpaka tunapomaliza ubingwa. Kila mechi Yanga navaa. Maana yake nini? Yanga still the champion. We are still the champion. We are the best. Yani we can't compare us with anybody. Sisi ni mabingwa. Ubingwa wetu unawaumiza watu, unawatesa watu. Sijui umeelewa? Wananchi sisi ni mabingwa. Ndio maana tudondoshi alama. Watu wanatamani tufungwe. Huku kudraw, kudondosha alama 2 si ngapi? Sisi hatuna shida nazo.
Lakini suluhu zinakuwa mbaya sana zikiwa nyingi.
Sio shida kwa sababu tuko very focused and determinant. Yaani tuna uhakika kwamba hizo mechi zinazokuja tunajua tunazifix vipi. Sawa, kama Suluhu katoa Simba, kama kufungwa kafungwa Simba, mimi nimefungwa na nani? Nani kaweza kumfunga Yanga Afrika mechi ya 25 saizi?
Hujafungwa bwana.
Sijafungwa. Mbona muongelee waandishi wenu wa habari? Nani kaongelea hiyo? Pedro Gonçalves tangu waje, nani kamfunga Pedro Gonçalves?
Tukutane Dodoma Baraka.
Lakini nani ambaye amemfunga? Naenda Dodoma na wananchi, tunaenda Dodoma na wananchi, tunaipenda timu yetu, tunaamini timu yetu iko sawa sawa, viongozi wapo sawa sawa, wachezaji wapo sawa sawa na wanajitoa kweli kweli kwa ajili ya timu. Ila nyinyi total dominance yetu inawauma na tunawaambia kabisa hamuwezi kutunyang'anya ubingwa, na mkituletea za kuleta Yanga Afrika mnaijua.